Kuwa wa kwanza kuhabarishwa saa 24 kwa kusubscribe Mkemia TV.
Bwana, mambo ni hayo. Hapo kutoka hapa katika dimba la Mkapa, Simba Queen wameibuka kidedea leo. Naona mnajinasibu kweli kweli. Mna lipi la kuzungumza juu ya ushindi huu?
Tunajinasibu sisi kama Simba, chata kubwa Tanzania, hakuna mwingine. Hii inaitwa bato. Simba ni timu kubwa na Simba ni timu ya heshima na Simba ni timu ambayo inaweza kuwakilisha nchi na ikaonekana duniani. Na hata hivi unaona analinga kama huyu kuongea fyoko fyoko nini, kwa sababu ya uwakilishi wa Simba kimataifa zaidi, sababu yeye anaishia katikati ya maji tu hapo, sisi tunaenda mbali zaidi.
Mmeumia leo.
Wanakwambia wanawake mbele, wanaume nyuma. Kwa hiyo hata hawa wanawake mbele, wanaume nyuma. Na kama uamini, subiria tufike fainali Mapinduzi Cup ndio utakapojua msemo unaosema mimi wanawake mbele, wanaume nyuma ndio utakapojilisha kule Zanzibar. Kwa hiyo mimi namshukuru huyu kwa upande wa kikeni wamekuja kumpa la, kwa sababu upande wa kikeni tungesema tungemkanda, angeugua kwanza leo angeenda kulazwa maana. Kwa hiyo tukaenda kumkanda tena kule Zanzibar. Kwa hiyo mimi ndugu yangu kwenye mechi hii ya leo naipokea. Huyu ameweza kushinda. Sawa? Mechi ya leo nafanyaje? Mimi naipokea kwamba hawa mabwana ameweza kushinda, na kweli katika upande wa wanawake kwa upande wa Simba huaga yani wako vizuri. Ila mimi najua kabisa wamekuja kuwapa furaha kwa siku ya leo kwa upande wa kikeni, kwa sababu wanajua kabisa baada ya siku mbili kuna maumivu makali yanakuja kwa upande wa kiumeni.
Maumivu makali yanakuja bwana.
Kwa upande gani anasema? Upande wa kiumeni. Maumivu gani? Ye mbona wao wanawake hapa tumewakanda 4. Na yeye hajawahi kukandwa 4 na Simba mwanaume. Shi kumkanda 4 kwenye FA tena. Tumemkanda 4 safi na kombe tukachukua. Kwa hiyo ina maana vitu vingine ni kama anajitoa tu ufahamu. Anaelewa kwa sababu hawa dada zetu ni wawakilishi. Hata sasa hivi timu yoyote ya mwanamke ya wanawake ikiitwa Tanzania, nadhani ni Simba, hakuna timu nyingine. Yaani hakuna nyingine zaidi ya Simba. Ni kama yani unafikiria yaani kikosi cha Simba cha wanawake kikiitwa nje ya nchi kwenda kushiriki michuano hii ya wanawake ni Simba peke yake. Hao wengine kama wasindikizaji tu. Na hawana pao yoyote ya kwenda nje kwenda kuwakilisha nchi. Watatutia aibu. Ila Simba wanaweza kwenda. Mimi naenda Zanzibar sasa hivi. Kesho kutwa naenda Zanzibar. Nafika Zanzibar na nitakutana fainali na huyu nyumba ndogo. Nitakutana naye huyu. Nitakachomfanya mimi safari hii wala watu waamini. Ni wanapojinadi kwamba nimeleta watu wa majaribio, sio watu wa nini. Hao watu wa majaribio ndio watakao wakanda kule Zanzibar. Na narudi
Simba mna uhakika wa kutoboa kwenda finali? Kupanda finali.
Simba anatoboa fainali na kikombe anachukua. Kikombe anachukua kile. Japo wao ndo maisha yao yalipo pale wanapong'ang'ania kwamba hiki ndo kikombe chao, akishachukua kile ndo basi imeshakwisha. Lakini sasa safari hii simwachii hata kitu kidogo. Hata medali simwachii. Hata ule mkufu ule wa kuweka kwenye nani simwachii, kwa sababu mjeuri. Kwanza mjeuri. Huyu jeuri yangu nitakayomfanyia nayo, nikishachukua lile kombe na kuja namwambia kaa nalo kwa muda kwanza, piga picha nalo, ukimaliza niletee klabuni pale, alafu ulipanguse na vitambaa, nitakununulia unachotaka. Muda wote takulipa mshahara.
Yaani kwanza ukizungumzia habari ya kikosi cha Yanga na kikosi cha Simba, ndugu yangu, mimi najua sasa hivi kile ni chuo cha kulelea wazee bwana. Hivi ulinganishe, hebu angalia wale watoto niliochezesha mimi mechi ya Mapinduzi ndugu yangu. Yaani kama ni shule wapo la pili. Alafu kirudi kwenye timu ya huyu, yaani kama ni chuo cha kulelea wazee, basi ni kile ni chuo cha wazee kabisa. Yaani hata wewe mwenyewe sasa hivi kama kuna ndugu yako yupo mkoani ambao hajiwezi kulelewa na mtu yoyote kule mkoani, mchukue mpeleke Simba, kwa sababu nikiangalia timu ya Simba na kikosi chetu sisi, ndugu yangu, mimi naona ni maumivu tu kila mara hiyo finali. Kwa mimi namwambia huyu na Mungu asije akamkimbia. Mimi najua Azamu, mimi naenda kumgaragaza na mwaga mwaga mijuisi mia za mkora, ila huyu kwa kikosi kile. Kwa mimi namwambia ole wake tena tukimkanda asiteremke pale. Sana sema atatokea hapo bandarini. Kwa hiyo namwambia anapokwenda Zanzibar apitie bandarini, wakati wa kurudi apitie hapo hapo bandarini.
Umesikia? Mimi nilimuuliza swali moja nikamwambia nikupeleke Zanzibar mimi kwa tiketi yangu au unaenda mwenyewe? Anasema hataki kwa sababu yeye hataki kubeba mzigo.
Unataka kumlipia manake.
Nitaka nimkatie tiketi pale ya Zamarini kwa ili apate tiketi ya kwenda, niwe naye mimi karibu, ili pale nitakaporudi nisipate uzito wa kubeba lile kombe, awe ananishikia mimi huku na chati. Huku na chati naangalia SMS za wadau wanasemaje, wananipongeza vipi. Huyu kazi yake atakuwa analipakata lile kombe mpaka bandarini pale. Tukishashuka pale naomba tuelekee hivi, twende klabuni ukaliweke pale kabatini. Yaani itakuwa kazi yake. Sasa cha ajabu juzi jana wamecheza, kilichonichekesha Faisali kashinda goli eti kavua nguo, kavua shati ya.
Sasa kombe la Mapinduzi unavua shati. Je, ungekutana na Al Ahly ungevua nini? Ungekutana na Al Ahly ungevua nini? Jamani, mbona vitu vingine? Halafu wewe fumbe mbavu zenyewe mtoto mbavu za mbwa zile. Unatoa shati dogo, acha kutuaibisha. Ile ni Mapinduzi ile kombe halina
Eh bana, kwanza
Bana, kwanza amekwambia atakukatia tiketi kwa mbebee kombe. Unavorudi upakate kombe.
ukitaka kujua watu wa Yanga tuna jeuri. Unaona? Hii ni tiketi ya kwenda. Umeona tiketi ya kwenda hii shilingi ngapi? 30,000. Hii ni tiketi ya kwenda kwamba watu wa Yanga tuna hela, chapa GSM tuna hela. 30,000 naiweka huku, alafu naingia mfuko wa pili kuna hela ya kula kula. Una hela ya kula kula. Yaani hapa tu nimetembea na 40 ndugu yangu. Kwa hiyo waambie kabisa chapa GSM mashabiki wa Yanga tuko vizuri. Kwa hiyo sisi hatutaki wewe anavyoniambia kwamba nitakulipia tiketi, mimi najua nataka kidondoka kwenye boti mle ni mbebe, mimi si mbebi. Kwa hiyo mimi nitakwenda peke yangu, nitapitia bandarini, nitarudia bandarini, ila yeye mimi najua atapitia bandarini wakati wa kwenda, wakati wa kurudi atapitia Bagamoyo. Hiyo ndo habari, ndio hiyo ndugu yangu. Hamna timu hapa.
Ukiona mwanaume anatoa hela upande kila upande, ujue hela za mkewe za vikoba. Umenielewa? Ujue kaiba hela za mkewe za vikoba. Kwa sababu uwezi wanaume wanatolea hela kwenye wallet. Umeona? Wanatoa kwenye wallet namna hii. Lakini uwezi mwanaume sikili
Bei gani? Shilingi ngapi onyesha? Bei gani onyesha?
Sasa mwanaume utakaoonyeshwa, mwanaume unataka uonyeshwe hela. Mwanaume unataka uonyeshwe hela. Mwanaume unataka uonyeshwe hela. Hii imetoka kwenye wallet. Hii angalia. Nimekuambia vile.
Hela ipo.
Wewe hela.
Angalia hiyo hela. Angalia hiyo hela. Angalia hiyo hela. So, tulieni, tulieni. Unasema iko wapi? Mama. Yaani umesikia? Umesikia? Unatuaibisha blaza. Umesikia? Uwezi ukatoa hela kama unataka kununua karanga au Big G. Ushaelewa? Mwanaume anavotoa hela, mwanaume hatoi hela.
Alisema ukiita buku itaita 1000.
Sikiliza, mwanaume
Mwanamke Yanga tunabeba, hata mwanamke akiwekwa tunabeba.
sawa. Leo kucha ziko wapi? Hebu mmulike. Leo kucha ziko wapi?
Tulia kwanza.
Leo zile kucha zetu ziko wapi?
Kwanza anaharibu mechi. Mo kawaharibia mechi.
Mo anacheza.
Hataki matajiri watie Isa.
Mo anacheza.
Anacheza na karibu, angalia.
Ila ameharibu nini?
Oh.
Nini karibu?
Subiri kwanza ndugu yangu, nataka nije hapa.
Njoo, njoo, njoo.
Subiri kwanza. Kwanza nataka niseme hivi, ngoja.
Sikiliza, ukiongea usifanye hivi. Ukiongea Mo karibu mechi gani?
Tulia, tulia. Ni tajiri gani duniani hataki matajiri wenzake watie Isa?
Una uhakika gani?
Subiri. Yeye anataka awe boss peke yake.
Una uhakika gani? Boss.
Bill Gates mwenyewe kuna watu wanatia Isa.
Mkemia TV, hatunaga kazi mbovu.